Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ikiwa ni Jumatatu, ni siku yetu ya maombi ya kufungua wiki na kutamka neno litakalotupeleka katika ushindi wa wiki nzima, na tunaenda kuiweka wakfu wiki yetu ili ulinzi wa Bwana, amani ya Bwana na ushindi wa Bwana kwa wiki nzima ukawe dhahiri kwetu. Nataka niende nikasome kabla sijaingia kwenye maombi, niende nikasome kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa nataka twende tukaombe katika ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu ipo sheria ya uzima. Ile sheria ya uzima ikiwa ndani yetu inatulinda, inatuhifadhi, inatuganga, inatuponya. Na ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa tunaenda mbele za uso wa Bwana asubuhi ya leo tukiweka wakfu wiki hii ili ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu ikawe dhahiri ndani yetu kwa wiki hii, na ile sheria ya mauti na ile sheria ya dhambi na mauti isipate nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya uzao wetu, ndani ya familia zetu na nyumba zetu wiki hii. Nataka twende tukaombe. Kumbuka, lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia linakuwa la kwenu. Ndio maandiko yanasema. Na anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa natamani sana unielewe, afu tuelewe maandiko kwa pamoja, halafu kusiwepo na jambo lisilowezekana kwako. Usije ukawa na jambo liwalo lolote ambalo umeliweka mbele yako kama ni jambo lisilowezekana. Yamkini una ugonjwa, usije ukauwekea ugonjwa ulinzi kwamba huu ugonjwa hauwezekani kutoka kwako. Huyo utakuwa umewekea ulinzi wa kuendelea kukaa kwako. Usije ukaona hali mbaya ya uchumi ukawekea ulinzi wa hiyo hali mbaya kuendelea kuvamia kwa kusema hakuna linaloweza kunitoa hapa. Sikia, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Unavyoenda kuomba, unavyoomba hakuna linaloshindikana. Kwa jina la Yesu kila magonjwa yanaondoka. Kwa jina la Yesu kila hila zinaondoka. Kwa jina la Yesu kila uharibifu unasambaratika. Nataka nende nikaombe kwa ajili ya kuiweka wakfu wiki hii. Halafu utashangaa vile vitu ambavyo havikuwezekana wiki iliyopita vinaenda kuwezekana. Na nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hii wiki haitakuwa ya kawaida. Tumepokea shuhuda wiki iliyopita. Kuna watu wakasema, yani maombi yale ya Jumatatu yamefanya wiki yangu imekuwa nyepesi. Kulikuwa kuna watu ninawadai wamenirejeshea hela yangu yote. Kulikuwa kuna shuhuda nyingi tumezipata ambazo zinahusisha maombi ya kuifungua wiki. Na nakuhakikishia hii kitu Roho wa Bwana aliposema nami kwamba mtakuwa mkiifungua na kuifunga wiki. Mnaifungua kwa kuruhusu vitu vitokee na kuifunga kwa shukrani kwamba Mungu asante. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda wiki hii tofauti na yule mtu ambaye hajaifungua wiki yake katika ulimwengu wa roho. Kumbuka vitu vyote viko operated katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote vinafanya, hakuna kitu kisicho na masikio. Kila kitu kina masikio. Kama tunavyoona mtini ulikuwa na masikio. Anasema kwa habari ya kuhamisha milima, anatufundisha kwa habari ya kwamba kuna vitu ambavyo vina masikio tunaweza tukavihamisha hata kama katika ulimwengu wa roho wa mwili havina masikio. Vitu hivyo vinasikia. Unapoenda kuitamkia wiki yako, kuna vitu vinasikia, vina respondi kwenye ile sauti unayoenda kusema. Sasa nataka twende tukaombe mbele za Bwana na tumsihi Mungu wiki hii isiwe ni wiki ya kawaida, ikawe ni wiki ya ajabu kwetu, milango ikawe wazi kwetu kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo Roho wa Bwana umetupa na mafuta yako ambayo yanatupa maelekezo. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umetupa maelekezo kwa habari ya kuifungua wiki na kuomba kwa ajili ya wiki na kujiweka wakfu na kuiweka wakfu wiki ikazae matunda na isizae mapoza. Baba, nasema asante kwa ajili ya mafunuo hayo na nguvu ambayo umeiachilia katika maombi ya kuifungua wiki, e Bwana. Baba, Ninakuja mbele zako mimi na familia hii ya Anza Siku na Bwana, nakuja mbele zako nikiomba neema na rehema kwa ajili ya wiki hii. E Bwana, wiki hii ikawe ni wiki ya habari njema, ikawe ni wiki ya amani, ikawe ni wiki ya ushindi, ikawe ni wiki ya kufanikiwa, ikawe ni wiki ya jambo jipya kuzaliwa ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, umesema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia, nalo linakuwa lenu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini ya kwamba kuna mambo ya ajabu ambayo Mungu anaenda kuyaachilia ndani ya wiki hii kwa namna isiyo ya kawaida. Baba, asante kwa maana wale waliokuwa na magonjwa ndani yao, magonjwa yanayeyuka, taarifa za magonjwa zinaondoka, hali ya maumivu na magonjwa inatoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka uzima, ninatamka afya. Ni wiki ya amani, ni wiki ya ushindi, ni wiki ya afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, yale magonjwa yana masikio na yanasikia kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa toweka kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa toweka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo, na kila goti litapigwa, iwe ni magonjwa goti litapigwa, iwe ni misongo ya mawazo goti litapigwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaamuru goti lipigwe. Enyi magonjwa kwa jina la Yesu, pigeni magoti sasa. Sambaratika ndani ya maisha haya, sambaratika ndani ya mwili huu, sambaratika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kila magonjwa ndani ya miili ya watoto wako, e Bwana, ukaisambaratisha kwa moto wako. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu, ninaita moto wa Roho Bwana, ninaita mafuta yako katika jina la Yesu yatakayosambaratisha magonjwa yote, kila aina ya magonjwa kwa majina yake. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, wiki hii itakuwa ni wiki ya uzima, ni wiki ya afya, ni wiki ya amani. Hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninasambaratisha magonjwa kwa jina la Yesu. Enyi magonjwa kwa majina yake, naamuru leo toweka ndani ya maisha haya. Ninaamuru kansa toweka, kisukari toweka, HIV toweka, magonjwa yote ya ndani ya viungo vya ndani toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, magonjwa ya nje, hali ya kupoza toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ule mwili uliopooza upate afya leo katika jina la Yesu. Mwili uliopooza upate afya leo, uzima uingie ndani ya mishipa, uzima uingie ndani ya mifupa, uzima uingie ndani ya nyama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba neema yako na uzima ulio ndani ya Kristo Yesu ukaachilia uzima kwa mtu aliye paralyzed, kwa mtu ambaye ana maumivu, kwa mtu ambaye ana magonjwa katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa kutoweka, ninaamuru magonjwa kusambaratika, ninaamuru magonjwa kung'oka. Enyi magonjwa, mna masikio na mna masikio mnasikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru sasa toweka ndani ya maisha haya. Enyi magonjwa, ninaamuru sasa toweka kwa jina la Yesu. Achia damu, toweka kwa jina la Yesu. Achia mifupa, toweka kwa jina la Yesu. Achia viungo vya ndani, toweka kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo magonjwa yote kukauka, kansa kukauka, HIV kukauka, kisukari kukauka, kila aina magonjwa kutoweka, hali ya kuparalyze toweke, hali ya maumivu ya tumbo, vidonda vya tumbo toweka, maumivu ya mifupa, mgongo toweka, maumivu ya kichwa toweka, maumivu ya miguu toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, figo zile zisizofanya kazi zianze kufanya kazi sasa. Ninaamuru leo, enyi figo pokea uzima, enyi figo pokea uzima, ini pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kongosho pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, mna masikio na mna masikio mnasikia, kuanzia sasa pokea uzima. Enyi viungo vya mwili pokea uzima, kuanzia utosi wa kichwa cha ndugu anayenisikia hadi unyayo wa mguu wake, ninaamuru uzima, pokea uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ule uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu ukawe ndani yako. Ninakemea homa, ewe homa toweka ndani ya maisha haya, homa toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hali ya kujisikia vibaya, hali ya kujisikia vibaya toweka kwa jina la Yesu. Hali ya msongo wa mawazo toweka kwa jina la Yesu. Ninaongea na wewe hofu, katika jina la Yesu. Hofu toweka kwa jina la Yesu. Hofu toweka kwa jina la Yesu.
Umekamata maisha haya na kuleta mateso kupitia hofu. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, hofu sambaratika, hofu toweka, hofu achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, maana hofu zinasambaratika, na wiki hii haitakuwa na hofu kwako. Ninaitamkia haitakuwa na hofu kwako. Ni neno la kinabii ndani ya maisha yako. Hofu haitashikilia maisha yako, inaenda kuachilia dakika hii kwa jina la Yesu. Wasiwasi na mashaka vinaachilia maisha yako dakika hii kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina kwa jina la Yesu yanasikia neno la kinabii na yanaenda kuachilia maisha yako, yanaenda kuachilia afya yako, yanaenda kuachilia watoto wako, yanaenda kuachilia familia yako, yanaenda kuachilia uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaitamkia ile ndoa yenye misukosuko, ninaitamkia ile ndoa iliyovunjika, ninaitamkia ile ndoa iliyosambaratika, ninaitamkia ile ndoa yenye ugomvi na maumivu katika jina la Yesu Kristo. Ewe ndoa, una masikio na kusikia, kwa jina la Yesu Kristo sikia neno la kinabii kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Kwa jina la Yesu ninaamuru ndoa ikarejee, ninaamuru furaha ya ndoa ikarejee, ninaamuru amani ya ndoa ikarejee, ninaamuru ushindi katika ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninairejesha furaha ya ndoa, ninairejesha furaha ya ndoa kwa jina la Yesu. Amani ya ndoa inarejea kwa jina la Yesu. Wiki hii haitakuwa ya kawaida, ndoa zinarejea, amani ya ndoa inarejea, mahusiano ya uchumba yanakuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale mahusiano ya uchumba yaliyovunjika ninayarejesha, yaliyopotea mahusiano katika uchumba ninayarejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yule ambaye bado hajaolewa na kuoa, ninatamka kwa jina la Yesu ikawe ni wiki ya kukutana na mwenzi wako aliye sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana kuna jambo jipya umeliachilia katika mahusiano, kuna jambo jipya umelifanya, kuna ndoa inaachiliwa kicheko asubuhi ya leo, na wiki hii inakuwa ni mwanzo wa furaha mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna uchumba, Mungu aliye hai. Yupo ambaye alikuwa akikwepeshwa na mtu wake wa maisha yake, lakini leo anapatanishwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nakuja mbele zako kwa ajili ya kusema na uchumi wa watoto wako wiki hii katika jina la Yesu. Ninaiongelea ile milango, naongelea yale malango yanayoachilia fedha kwao. Ninaongea na wale watu ambao Mungu umewakusudia, umewatumia, umeachilia fedha kwao ili ziwafikie watoto wako. Ninaongea nao katika jina la Yesu. Enyi milango na malango, sikia neno la Mungu katika jina la Yesu. Mkawe wazi sasa, enyi milango na malango, mkawe wazi sasa kuleta baraka, kuleta neema zilizoachiliwa na Mungu kwa ajili ya ndugu huyu anayenisikia. Enyi malango funguka leo, enyi malango achia leo, enyi malango kuwa wazi leo. Ile milango mikubwa ya fedha kuleta ndani ya maisha ya watoto wako ikawe wazi. Ninaifungua kwa jina la Yesu. Ile milango mikubwa ninaifungua kwa jina la Yesu, ikawe wazi leo. Malaika wakailinda ile milango, asipatikane mtu wa kuifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na watu waliozibeba baraka ambazo wamekusudiwa kuzileta katika malango yako katika jina la Yesu. Kila aliyetumika na Bwana kwa ajili ya kuleta baraka kwako, ninaamuru hakutakuwa na vipingamizi, hakutakuwa na uzito, hakutakuwa na vikwazo katika jina la Yesu Kristo. Zile baraka zilizoshikiliwa zikakufikie kwa jina la Yesu. Yale malango yakaruhusu fedha kuingia na wale watu waliozibeba baraka kuingia kwenye hayo malango na kukufikia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na mapepo yanayozuia watu waliotumwa kwako. Ninaenda kinyume na wakuu wa anga wanaozuia watu kukufikie kukuletea majibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda Na roho za uharibifu, ninaenda kinyume na wakuu wa anga wanaoshikilia baraka, wanaoshikilia biashara yako, wanaoshikilia kazi yako. Ninaamuru wakuu wa anga sambaratika kwa jina la Yesu. Ninawasambaratisha wakuu wa anga, ninawang'oa wakuu wa anga, ninawang'oa. Wiki hii haitakuwa ya kawaida, inafungua malango ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Enyi wakuu wa anga, achia maisha ya watoto wangu, achia maisha ya watoto wangu, achia maisha ya watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali mnapodai haki yenu, ninaitia damu na yule mjumbe wa agano jipya, ile damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko yote damu iwayo hayo yote. Ninaita damu ya Yesu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha yako hakuna mashtaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana milango, ninaona milango ikiachiliwa kwa watoto wako. Ninaona fedha za ajabu ambazo zilizuiliwa kwao zimeachiliwa kuwaendea. Ninaona Mungu aliye hai, malango makubwa ya fedha yameachiliwa. Ninaona anga limeachia, mashariki imeachilia, kaskazini imeachilia, kusini imeachiliwa, magharibi imeachiliwa. Hakuna kinachoweza kuachiliwa na kikazuiliwa tena katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hivyo si wiki ya leo, ni wiki ya shangwe, ni wiki ya milango iliyo wazi, ni wiki ya kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, naitia amani, naita amani ndani ya maisha ya watoto wako, peace ndani ya maisha ya watoto wako, wakatembee kwa amani. Chochote kilichoshikilia kama kuleta hofu, wasiwasi na mashaka ndani ya maisha yao, ninakisambaratisha. Ninaitia amani yako Bwana, ninaita amani, amani uitoayo wewe, si ulimwengu utoavyo. Asante maana wewe ni mfalme wa amani. Baba, ninaitia amani ndani ya watoto wako, wakatembee katika amani isiyo ya kawaida, wakatembee katika furaha isiyo ya kawaida, wakatembee katika ushindi usio wa kawaida. Ninaita amani ndani ya maisha yao, ikatamalaki amani ndani ya maisha yao kwa namna ambayo haijawahi tokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninawatenga watoto wako na mawazo ya uharibifu, ninawatenga na watoto wako na mawazo ya mateso katika jina la Yesu. Yapo mawazo shetani huwa anayaweka ndani ya maisha ya watu na kuleta mateso kupitia mawazo hayo, ninayasambaratisha mawazo hayo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mawazo yanayozalisha hofu, mawazo yanayozalisha msongo wa mawazo, mawazo yanayozalisha uoga, katika jina la Yesu ninayasambaratisha mawazo hayo katika jina la Yesu. Ninayasambaratisha mawazo ya upotofu katika jina la Yesu. Ninayasambaratisha mawazo mabaya katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa ushindi wako, maana hakutakuwa na uharibifu wiki hii, hakutakuwa na uharibifu wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Ni wiki ya taarifa njema, ninaisemea ni wiki ya taarifa njema. Hakutakuwa na taarifa mbaya, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na mateso, hakutakuwa na mauti. Ninaamuru roho za mauti toweka kwa jina la Yesu. Roho za ajali toweka kwa jina la Yesu. Hutakamata maisha haya. Enyi roho za ajali mlizojipanga barabarani kuleta ajali ndani ya wiki hii ili mkute mtoto huyu, hamtafanikiwa kwake na uzao wake, hamtafanikiwa. Ewe roho wa ajali toweka, nyi mapepo ya ajali toweka, roho za mauti toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za mauti, ninaenda kinyume na roho za mauti, mauti ya ghafla, ninaenda kinyume na roho za mauti, naenda kinyume na roho za mauti ya ajali, naenda kinyume katika jina la Yesu. Ninakufunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakufunika kwa wingu la Roho Mtakatifu, ninawafunika watoto wako, uzao wako, mume wako, mke wako kwa moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na uharibifu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante. Watoto wako tunakuja mbele zako tukiwa na sadaka za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanapozitoa sadaka zao za kujiweka wakfu kwako Mungu aliye hai kwa ajili ya wiki hii, wame sadaka zinazonena mema zikapiga kelele kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, kuachilia majibu. Roho Mtakatifu, unapozipokea sadaka hizi na kuzitakabali, Mungu aliye hai, ukaseme sadaka hizi zikapiga kelele katika kiti chako cha enzi na kudai haki ya maisha ya watoto wako, na kudai uzima wa maisha ya watoto wako, na kudai furaha, amani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nikiwa kama lango la watu Sadaka nami nazileta sadaka katika kiti chako cha enzi. Lango hili na madhabahu hii Bwana, tunaleta sadaka katika kiti chako cha enzi, ukazitakabali Mungu wetu, ukazipokee, ukaziridhie, ukazifanye zikawe manukato katika kiti chako cha enzi, zikapiga kelele kuachilia majibu ya watoto wako, zikawe wakfu kwako Bwana. Unapoziangalia sadaka hizi, uangalie watoto wako zinapoongea zile sadaka katika kiti chako cha enzi, zinapopiga kelele, ukawaangalia watoto wako, ukawape amani ya moyo wao, ukawape ulinzi, ukawape furaha, ukawape ushindi, ukawatenganishe na roho za uharibifu, ukawatenge na roho za magonjwa, watenge na roho za mauti, watenge na hila zote za uharibifu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuziridhia na kuzipokea sadaka zote zote zitakazotolewa katika madhabahu hii na kuzinenea zikanene yaliyo mema ndani ya maisha ya watoto wako kupitia ile nguvu yako ya sadaka inayopiga kelele katika kiti chako cha enzi. Majibu yako e Bwana yakadhihirike, majibu yako Mungu aliye hai yakaachiliwe. Ukaikumbuke Bwana sadaka ya watoto wako, ukairidhie Bwana sadaka ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya nguvu uliyoiachilia katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya moto ulioachilia. Asante kwa ajili ya upako sio wa kawaida ambao umeuachilia katika madhabahu hii. Mungu, tunalibariki na kuliinua jina lako. Hatuchukulii neema hii kuwa ni ya kawaida. Baba, asante kwa ajili ya nguvu ya ajabu sana ulioiachilia mahali hapa. Asante kwa ajili ya uponyaji wa ajabu ulioachilia kwenye madhabahu hii. Asante kwa ajili ya neema ya ajabu sana ulioachilia kwenye madhabahu hii. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ile nguvu ambayo umeiachilia. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa kuifungua wiki hii Mungu wetu, ikawe wiki ya amani, ya furaha na ushindi kuanzia sasa. Yale yote mabaya yakageuzwe, ile hofu yote ikageuzwe, yale magonjwa yote yakapukutike na kugeuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa milango ya ajabu uliyoiachilia kwa watoto wako wiki hii, milango ya mafanikio katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 90 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema kabisa na wiki iliyo njema yenye baraka. Amen.